Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Lady Naa. Baada ya Lady Naa bwana kuwa amekuja na kufunguka kuhusiana na umri wa Wema Sepetu. Baada ya Wema Sepetu bwana kuonekana amedanganya umri, na hii hapa hivi Lady Naa amekuja kufunguka kupitia birthday ya kwake Diamond Platnumz, ambapo ameposti video ya Diamond Platnumz akiwa anaongea na kina Taraji, akiwa na kina Taraji, alafu akawa anauliza Taraji una miaka mingapi? Taraji akasema 9. Nasibu Junior una miaka mingapi? Akakumjibu lakini akasema wewe una miaka 4 na mimi nina miaka 34. Unaona bwana.
How old are you? 8. Una miaka 8. NJ, how old are you? 4. So you're 4, she's 8. And I'm 34. I'm growing old. Sit properly. NJ bwana.
Sasa Lady Naa akaja akasema haya jamani, I told you Nasibu kazaliwa 1989. That's why anasema na miaka 34. Ye mwenyewe akawaambia at least Nasibu wangu hadanganyi miaka, yeye anaongea ukweli. Alafu Wema Sepetu anamzidi Nasibu mwaka mmoja. Wema Sepetu kazaliwa 1988, analingana na Mr Blue, ana miaka 35 sasa na sio 33. Anasema kwamba hebu acheni wanawake jamani kudanganya miaka yenu, huwezi ukakaa young forever, huwezi ukakaa young forever. So baada ya kuwa amesema hivyo, naona maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi kweli kweli, ambapo yakaja akasema kwamba Lady Naa umeongea ukweli, hata wakati Wema Sepetu yuko na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz aliojiwa kipindi cha Sephora Show, akaulizwa miaka ya bibie, akasema ndiyo kamzidi mwaka. Mastaa wengi wanashusha miaka yao, lakini sura zinaonekana wamezeeka. Lady Naa akaja akasema yes, Wema Sepetu kamzidi Nasibu mwaka mmoja. Kwa sababu kwamba unadanganya miaka wakati mashavu tayari yana kwamba wakati mashavu ya kwapa na mashavu ya mapaja yanalegea. Anasema kwamba nikijiangalia naogopa wale wa 1982 wenzangu, hii imeenda. Huyu akaja akasema kwamba tuna keep shukuru. Kwa taarifa wewe yako ni mingapi dada? Tuna keep shukuru. Jamani, watu wengine wanaandika madudu gani? Tuna keep shukuru ndo nini sasa? Huyu akaja akasema kwamba Lady Naa akaja akamjibu huyu kwa kusema mimi nina miaka 70. Huyu akaja akasema punguza chuki Lady Naa. Huyu akaja akasema na wewe je, una miaka mingapi? Akasema na miaka 70. Kwa sababu kwamba wangejua huku kwenye umri mkubwa kuna raha, wasingekuwa wanadanganya kitu, huku tuna enjoy mno. Huyu akaja akasema hata hiyo bado ni uongo tu. Tunasoma jamani darasa la 6 sijui la 5, anapata kuwa Miss Tanzania alikuwa na miaka mingapi? 13 au? Nyie watu jamani, maana sasa hivi inabidi awe na miaka 40 sasa. Huyu akaja akasema haya jamani, Mobeto je? Huyu akaja akasema kwamba turudi kwako tafadhali. Wewe una miaka mingapi? Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe kwamba kwa hiyo wewe ndo ile kaboni 4. Akaja akasema ngoja Mange Kimambi aje atujibu, ndio atakayekuja atakayeleta cheti cha Wema Sepetu cha kuzaliwa, sio wewe. Huyu akaja akasema kwamba hey dada, taratibu, utatukana bure hapo mwishoni. Anasema kwamba kidanganya ndio nini jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba Wema Sepetu njoo huku kwa Lady Naa kuna jambo lako. Huyu akaja akasema kwamba Wema nimesoma naye ni wa 1990, wacha uzushi. Huyu akaja akasema kwamba sasa Esma ana miaka mingapi jamani? Kama Diamond Platnumz ana miaka 34. Yakaja akasema wewe kutoka Zari kutende umekuwa chawa, wacha nicheke tu. From promoter to chawa mkubwa, ulitaka kuharibu Zari's boss, ulitaka kuharibia Zari's boss wadi, but Mungu ni nani? Kwamba Mungu ni nani ako? Kwamba but Mungu ni nani yako? Yuko Kenya sahihi. Okay, ana advertise manyumba huko. Yakaja akasema kwamba ndo hapo anaumbika uzee.
Akaja akasema kwamba hivi huyu chimama wako Wema Sepetu ni 1988 au 1990, mbona hatumuelewi? Akaja akasema wewe ndo unaebishana na ukweli. Wema Sepetu alijizidishia miaka miwili mbele umisi ili kwamba kwenye umisi sote tunajua ili kwamba sote tunajua hilo. Unapata kazi kwelikweli ya kutuaminisha, angali ukweli unajulikana. Pole webi kizee, uso wako wa kizee kama jiwe la miaka kwenda huko. Anasema kwamba kinuka mkojo wewe, lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba jiwe la kiama. Huyu akaja akasema sasa kwa hiyo ndo nini na umepata nini baada ya kutoa hiyo siri? Huyu akaja akasema kwamba huyu binti utazani mama mwenye nyumba, kumbe ni mtoto. Huyu akaja akasema kwamba hivyo unaandikaga nini manini jamani, mbona hata hatukuelewi? Mwingine pia akaja akasema kwamba kama Harmonize kazaliwa 1990, ila huwa anasema 1994, wewe ni nani umbishia Wema Sepetu? Eti Harmonize aga amezaliwa 1990 do. Na by the way, siku ya Wema Sepetu Ledina alikuja na kusema kwamba hivi mbona sijaona misukule ya Bitukinao. Okay, hii taarifa nadhani tulishaka kuletea. Comment za watu ni wengi. Mwenye mwingine pia akaja akasema kumbuka Wema kamaliza form 6 mwaka 2005. So alimaliza na miaka 15 na form 4 alimaliza na miaka 13. Akaja akasema kwamba alikuwa busy na Tukinao akiazimwa swimming customs. Akaja akasema kwamba hii si issue kwa watoto wa kishua. Wanangu kwamba mwanangu ana miaka 10 na yupo form 1 sasa hivi. Eti ana miaka 10 na yupo form 1, manake alianza darasa la kwanza akiwa na miaka 3. Akaja akasema kwamba aloleta hii story ni Mange Kimambi. Kumshushua Hamisa Mobetto alikuwa anamuita dada Wema Sepetu, akamwambia unamuita dada, mbona mnalingana? Na yeye ndo alienda kwao kutaka ashiriki Miss Tanzania. Anasema kwamba swala likawa ni kwenye umri, lakini kingine ikawa wazazi wake hawataki. Wema Sepetu amekuwa kama uyoga sababu ni giant kid.